Wakati wa utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, khalifa wa pili katika makhalifa wanne waongofu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Umar radhiyallahu anhu akiwa kiongozi alikuwa anabeba jukumu la uongozi, anahisi na kujua nini maana ya uongozi. Akiwa katika usiku anafanya ukaguzi na kuangalia kinachoendelea kwa raia wake wale anaowaongoza. Kasimama katika moja ya nyumba za watu maskini wanyonge, akasikia kinachozungumzwa ndani. Mama maskini mnyonge anamwambia binti ambaye ni mdogo, anamwambia kumi wamdhuqi labana bilma, qumi wamdhuqi labana bilma, amka sasa, sasa ni wakati ule wa kuandaa biashara yetu, nenda kachanganye maziwa na maji, nenda kayachanganye maziwa na maji ili yawe mengi, tupate faida kubwa. Haya maneno anayasikia Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anha. Yule binti akamwambia mama yake, ya umma, alam tasma'i nidaa munadi Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa huwa yaqul la tamduqu labana bilma, mama, hujasikia tangazo la kiongozi wa Uislamu Amiri al-Mu'minin Umar ibn Khattab akikataza jambo hili la kuchanganya maziwa na maji? Ilikuwa ni kawaida ya watu wakati huo kufanya hadaa hii, ghishi hii ya kuchanganya maziwa na maji ili maziwa yaonekane kuwa ni mengi, ili maziwa yawe mengi, wapate faida kubwa. Namwambia mama, hujasikia tangazo hilo kutoka kwa kiongozi wa Waislamu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu? Akamwambia yule mama, wa aina Umar, wa aina Umar indana huna, Umar yuko wapi hapa? Umar hayuko hapa, wala yule aliyetoa tangazo hilo hayupo hapa. Faqalat aljariyatu idha kana Umar laysa ma'ana farabu Umar ma'ana, idha kana Umar laysa indana farabu Umar indana, ikiwa Umar hatunaye hapa, lakini Mola wa Umar ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala yupo na sisi hapa.